Hello guys, welcome back to Usabasi Corner. This is your favorite host, Karen aka Nyeri Empress, and leo kama ile siku lazima tufanye venye si ufanye, eh? And so today we are having our coolest guys in the building. Ngumi ni Bwekse, Mbogi ni Genje.
That's the intro.
Yo guys, saseni.
Fiti.
Mko aje?
Tuko poa.
Sawa, kwanza si mjiintroduce. Your name kwanza.
Militant Governor, Mbogi ni Genje, ngumi ni Mbwegze.
Hey.
Smart thing la the general. Yeah, man.
Manze, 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 it's hot in here. Oh, it's outside. It's cold, but it's hot. So, Jonao, si ujiintroduce pia wewe.
Ose. Man. Mi niko na vijana wanafanya kazi fiti, kazi inakubalika manzee, na za youth man maana hiyo ndio inafaa. As long as you're doing something that can be appreciated by the society, hiyo ni fiti sana. So Mbogi Genje, man, thanks for your time. Thanks for creating time to join us here at Usabasi Corner with Josphat Jonao and Karen the Nyeri Empress.
Manze.
So Mbogi Genje,
How?
tuseme you're just unique on your own way manze.
Hey, manze. Kwanza wamegol.
Ati wamego.
Wamegol.
Ati ana shout.
Mna goal, mna goal, mna goal, goal.
Mko fiti?
Tuko fiti jo, tunashukuru.
Manze, tuseme from your day one manze till saizi penye mko, how has it been?
Imekuwa tu struggle. Juu unajua life hakunaga kitu rahisi. Lazima tu go hard. Kwa hivyo imekuwa tu struggle hadi kwenye tuko leo, na pia tunashukuru God kwa hiyo safari. Kwa hivyo hakunaga kitu rahisi, imekuwa tu ngumu, lakini hivyo hivyo.
Sure.
Yo, a question to you.
Yeah.
Hiyo amejibu ya kwanza. How did you guys meet?
CMG 3 star hivyo ule tu tuko watatu. Tumetoka hii mtaa yenye unaiona. MG tu hapa. Tumelelewa hapo, tumecheza ball maisha pamoja. So tumejuana apart from muziki, kabla yenyewe hiyo talent kama tuinacha, tulikuwa tunamezeana kama Morio, so tumejuana tu.
Sure.
So you guys, you start mlianza kuimba lini and how did you discover that nyinyi watatu, okay,
You can do something legit na ikubaliki na society venye saizi imekubalika.
yeah, especially in that special shack.
Tukiwa hapo mtaa tu, kwa hiyo harakati ya ubeste, tulikuwa tuna link up sana, mapatana hapo hapo base, tunapiga ma freestyle. Sasa kwa hiyo harakati jo tulikuwa tunazipiga, ndo tukaamua jo tujaribu hata twende studio bana turecord.
Sure.
Na ikakuwa tu ni habit.
So when did you start nini singing? As in officially? Yeah.
Officially tulianza 2019, ndo tulirekodi ngoma yetu ya kwanza Ngumi Mbwegze. Masep tu hapo, ma September hapo. Hapo ndo kwenye tulianza officially.
Wow.
Then tuseme these are the way mna bring out tuseme the Sheng thing kwa mziki. Ile msee tuseme hata personally mimi nikikaa kusikiza kuna vitu huwa niko nje again sielewi kabisa. Mbona mlidecide hivyo mkiangalia maybe kuna fan base ingine pia wana feel wanasikia tu, hey, these guys are dope but they're not understanding, yani hawaelewi kenye you're trying to express kwa mziki.
Unajua kwa mziki watu wengi, unajua watu wengi okay in music waduigi yao unacheki. Si ndo tukam na Sheng, si ni watu wa mtaa. Na Sheng ni kitu imekuwa kutoka kitambo.
Sure.
Na Sheng ni hiyo ndio ina represent mtaa. Tukaona unajua ghetto kuna venye ilikuwa imewekwa nyuma kidogo, ni kama watu wameisahau.
True man.
Unajua ghetto yenyewe kitu kama Sheng yenyewe ni art, ni kitu ina grow daily. Sasa ndo tukaona kuliko tuingie na design nyingine, na sisi ni watu wa mtaa, na Sheng bado ni kitu tumegrow nayo, ni kitu tunabonga daily. Kwa hivyo wacha tukue sisi, ndo tukadecide wacha tudu tu mtaa. Juu mtaa ni kaa ilikuwa kuna venye ilikuwa imesaulika.
Sure.
So between the three of you, who's the Sheng master? Ni nani sasa hujua Sheng sana? Mwenye anakaa mouthing with you, oh, this one is supposed to be like this in Sheng. Gani? Au ni wote?
Hiyo ni jibu ya siku ingine. Okay, tuseme you guys, you saw sometimes back we were working with Mike Sonko, right? Ile mlimreach aje ama mwenyewe ndo aliwadiscover kama ku come in?
Sonko si unajua tu ni mtu kiongozi bado wa mayouthman.
Na kwa hiyo harakati ya kuendelea na hii shughuli yetu ya usanii ya muziki.
Yes.
Kuna malines zetu hapo tulimbambaga. Ikabidi ametutaja ndio tukamfikia huko na hapo tu ndo tulianza ubest.
Sure. Jadi juzi niliona wa this who is James Orengo. Alikuwa na vibe to one of your songs. Hiyo so ni to that extent unapata politician big na ni public figure pia na anawa realize na kuwa appreciate. Nyinyi mnaichukuliaje?
Si huichukulia kama inspiring, bado motivation. Juu sana sana unajua pia ndo upate pia labda ama politicians ndo wapate labda ati wana appreciate muziki ya mtaa. Haikuwagi ni kitu ati rahisi.
Sure.
Inakuwaga hard. Juu sana sana utapata jo sana sana wako shughuli zao, unaona wanasahau pia kuna entertainment. Lakini kitu kama hiyo jo ni fiti, na mimi kitu bado naweza bado chapia bado ma politicians hapo nje na pia government yetu. Tunafaa jo kusupport talent, tuna support pia industry.
Sure.
Unajua ile nguvu yao kusupport industry itasukuma sana mavijana wengi. Kwa hivyo jo wasisahau kuna entertainment, wasisahau pia wasanii.
True, true. Sure, man.
Wasupport hivyo wasanii kama tu venye Orengo wameanza, pia wengine pia tu waanze wa come on board, wasukume tu mziki, yani mziki yani iende tu level ingine ya mtaa.
Wa come on board kuinua talent pia huko. Sure. Na maybe before tumalizie, you guys labda msee akitaka kufanya project na nyinyi, how does it go?
Tuko na procedure. Tuko na pia management. Tunaweza kuonga na management yetu bado. Na labda from hapo ndo tutaamua kama tutafanya project.
Na msio kwa ile state that labda nyinyi personally mna feel huo msanii but management haimfeel.
Okay, sio consider. Kwa wale wasanii wenye tuseme labda ni ma underground, wale bado hawajiwezi, angalianga vitu ka compatibility, ka style yake inawezana na yetu.
Sure.
Yeah.
Okay. Na
So in this industry tangu mwanze mpaka sahi ni challenges gani mmepitia kama artists wenye ni a group? Challenges ni gani?
Ni challenges zenye nimeona kwa hii industry ni hatupati ile embrace mob kutoka area yani. Unapatana watu wengi wana embrace madoba zingine za nje. Na maartist wengi Kenya wako talented, unaona.
Sure. Man.
So mimi naweza taka tu pia Wakenya tu pia wa emphasize jo, wa embrace pia matalent huku mtaa, unaona. Juu pia hiyo support ndio inafanya pia maartist wana keep on going, unaona.
Sure, man.
So play Kenyan music, right?
Yeah.
Hivyo ndio inafaa, si ati that's how it's supposed to be.
Yeah.
So before tumalizie, nataka mtufunze sheng moja moja bana.
Yeah, man. Yeah, man.
Wewe tufunze moja, General tufunze moja. Militant. Hebu tupee sheng moja na tujui.
Riambez.
Riambez ndo.
Meaning?
Yani mdem.
Wa, sawa.
Riam.
Riambez.
Sawa.
Umetuongezea vocabulary. Side yako.
You stay.
You stay?
Stay in United States.
Ah. No, my guys, it's just here only on Usabasi Kona with josphat jonao. So remember to interact with us on Instagram @usabasi_kona, on Facebook, Twitter @usabasikona. Also on my personal social media handles @josphat jonao, Facebook, Twitter, Instagram, @Nyeri_Empress on Instagram, @KarenMukami on Facebook.
Mami, that's how it's done.
So Mbogi Genje, just need you give us a okay.
Before we do nini? Si mtuambie social media handles zenu.
Yeah, hapo unajua kunikata.
Tunaenda sana.
Sawa, social media handles zenu man.
The General hapo IG, Budgeting za The General bado Facebook. Unapata kama bado hivyo hivyo Twitter. Na platform karika zote hadi YT, YouTube.
YouTube Mbogi Genje, IG Mbogi Genje 1, Twitter Mbogi Genje 1, FB Mbogi Genje 1. Alafu mimi unaweza nipata kama Militant Governor, IG, FB na Twitter.
Manze guys, keep showing love on their YouTube channel at Mbogi Genje.
Mulan.
Peace out.
Peace.